Hii Maniguga, nini tena ndugu yangu? Mbona mapema yote hii asubuhi tu kichwa kijatulia umeshanivamia huko? Kuna nini? Au ni nini kimekutokea huko? Usiniambie mmesha kununua mabuti huko tayari, hasira unataka unizihamishie kwangu huko. Au kuna ujumbe wote ulioniletea? Maana unanitisha ndugu yangu, na hiyo sura umeikunja, sijui tayari ushavuta kitu ndo ushapiga cha Arusha huko. Ehe, alete mapya. Easy easy man, nimekuja na kipengele man. Toka unipe ile mbanga ya kumfuatilia yule mzee man, pamoja na ile issue nini ya kufanya udanganyifu man. Kambi yangu imevamiwa man, na yule kapteni wangu ndo nilimwacha pale man, wakamteka man, wakamtia ngeo man, wamemchezeshea mbata man, afu sikuwepo man. Hii sema shida na wewe kuongea kwako kwa shida, kukuelewa mimi kwa shida. Yaani kila kitu unaongezea mani mpaka yani tena kwa haraka haraka. Hem, nikwambia nilivyokuelewa. Kwa hiyo unataka uniambia kwamba mmevamiwa na umesema yule kijana wako ambao mlikuwa mnashenyentana mabuti siku hiyo eti ndio mlikuwa mnafanya mazoezi. Kwa huyo naye amechezea na yeye mbata. Au kuna maanisha nini sasa? Hauko mbali na mimi man. Yawezekana kabisa kuna kitu hapa cha serious kimefanyika man. Ndio maana vijana walikuja kutuwai man kabla sijaanza uchunguzi man. Kwa hiyo inawezekana kabisa man kwamba yule mzee kahusika kwa namna nyingine man. Hivyo alikuja kutunyamazisha man kwamba sisi tusifanye uchunguzi. Hii inamaanisha man kwamba hii ni vita kubwa man, ni vita kubwa sana man ambayo imeanza hapa man. Hii basi yawezekana hapa kuna kitu. Yaani kuna cha kuchimbua. Haya machimbo yetu ya kuchimbua chimbua wamegundua kabisa tunakaribia kitu. Kwa hiyo sasa hapa huyu boss Roman huyu mbwa huyu tayari kashajichanganya. Hii yani hapa kabisa kashajichanganya, kalifufua la kufufua mwenyewe. Sasa kama nakumbuka umesema kwamba kijana wako amemshenyenta, basi hamna shida. Mimi nitagaramia chochote kilichomkuta, kama ni maumivu, kama ni matibabu, hamna shida. Sasa mimi nataka wewe, sababu najua na wewe ni mtu. Wewe waga naye ni mtu wewe. Maana siku ile kijana wako nao ulikuwa unamfundisha unampa manini nini alafu ameshenyenta. Anyway, labda alikutana na zoruba kali. Sasa naomba ufanye namna. Chimbua kabisa. Yaani hivi tena usiache, chimbua, yani chimbua kwa hasira zote. Mimi nakukubali. Rastamani wangu wewe waga hujapinda, umenyooka. Ni mgumu, yani mpaka hizo nywele ni mgumu kila kona yako ya mwili. Kwa hiyo hakikisha hapo unagangamala, jitutumue kweli kweli. Hamna shida man, Rastaman Guga hapa niko vizuri man. Tafuta breki zote, taweka mafuta yote, tachimbua kweli kweli man. Ila ndo ujue man, hii ni vita kubwa kubwa man. Mtu paka anakuja kwenye kambi yako man, anakuchezesha man. Sio kawaida man, umejipanga sawa sawa man. Kwa mimi nitavuta kila kitu man, Guga Rasta pande mtu nusu, mtu chuma. Tahakikisha nafanya lolote man. Tatumia paka mifupa ya aina ya mwisho man. Hii mimi nakukubali. Yaani nakwambia wewe ndo mtu ambaye ninaye sasa hivi, mtu na nusu Rastaman. Sasa wewe kuwa makini. Mimi niko na wewe. Yaani kama kuna lolote litatokea kuhusiana na swala la kifedha, usio na wasiwasi. Tena kwa ugumu wa hili swala nitakuongezea na bonus. Naomba ujitume kijana wangu, na kutegemea sana wewe. Yaani sina mtu mwingine zaidi yako. Yaani wewe ndio ulibakia ni kifuhu. Yaani najua unajua kazi. Kwa hiyo hakikisha unapambana kweli kweli. Inawezekana kweli nimefanyiwa mchezo. Sasa nikikumbuka mazingira yote, yaani mimi hata kama nikushindwa sio raundi ya kwanza. Inawezekana mimi panchi yangu mtu isimwangushe. Haijawahi kutokea mtu kuto kutikiswa na ngumi yangu. Sasa kweli, yani hapa natamani nipone haraka nianze uchunguzi. Nianze kazi rasmi ya kutafuta ni nini kilinikuta, nilifanyiwa nini. Karibu ingia. Ah, kumbe ni dokta. Ah, karibu dokta, karibu sana.
Shukrani sana kijana wangu. Nilikuwa nimekuja hapa kujua unaendeleaje, kwa sababu nilikuwa tayari nishaanza kushika mambo mengine huko ya wagonjwa wengine na mambo mengine. Basi shughuli hii nilikuwa nimemwachia yule Nesi Kalunde yule Msukuma. Kwa kidogo kidogo nimekuja leo kuja kufuatilia, yani nijue unajisikiaje au unaendeleaje. Basi unajua ya mambo kidogo ya afya haya. Madokta kidogo tunakuwaga tuna mambo mengi kushughulikia vingi sana, tunawachia manesi wetu kidogo ndo wanakuwa wanafanya check up na nini, watuletea ripoti eti.
Mimi naendelea vizuri dokta. Nayaona maendeleo. Inakuwa kila siku ni afadhali ya leo kuliko jana. Kwa sababu sasa hivi naweza kusimama, kutembea, kuongea, kugeuza shingo, maumivu nayasikia ni kwa mbali sana kuliko siku za nyuma. Kwa kifupi dokta, kwa sasa naendelea vizuri na maendeleo ninao ni mazuri tu.
Vizuri sana eti. Nilikuwa nalifahamu hilo kwamba una maendeleo mazuri. Sasa nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako. Maana ripoti nilikuwa napewa na yule nisimsukuma kidogo kwa ananiambia mpaka sasa hivi ushaanza tena kurusha mikono nini, unafanya training umuhumu nini, unaluka luka kidogo, unajiwekeka sawa. Kwa angalau nilikuwa nasikia sikia hivyo nikasema basi kijana wangu basi anaendelea vizuri, mambo yatakuwa mazuri. Sasa nitaka nije nisikie kutoka kwako. Maana unajua tena ripoti ya mtu pamoja na majibu ya moja kwa moja na kwa tofauti kidogo. Kwa ndo nimefurahi kusikia kwamba we mwenyewe tu maneno yanatoka kinywani mwako kwamba unaendelea vizuri. Pia usijali, utapona, utarudi katika hali yako ya kawaida kwa sababu hapa kazi ilikuwa ni mahala ulivyokuwa umefika. Lakini mpaka sasa naona mpaka unaongea unageuza shingo nini, na nahisi kabisa wewe unakuwa na maendeleo yako ni mazuri eti.
Hamna shida dokta. Pia nilikuwa nina swali. Mimi najua wakati mgonjwa anapokuwa anafika hapa, haijalishi amekutwa na ajali gani na nini, huwa katika kumtibia huwa mnaandika ripoti, mnafanya na vipimo ili kugundua kama ana sababu nyingine tofauti ya kuweza kumpelekea kuwa katika hali ile. Hivyo nilikuwa na swali, wakati mimi nimeletwa hapa, je, wakati mnafanya matibabu yangu mkupata changamoto nyingine tofauti ya vipimo, kwamba kuna kitu tofauti kingine ambacho kilikuwa kina nifanya na kuwa tofauti kimawazo, kiakili, au mabadiliko yote ya mwili?
Yani
Mimi huu mwanangu sitaki kabisa arudipo kwenye hayo mambo ya ngumi. Yaani sitakipo. Nilikuwa nataka tu yani nisamee tu. Kama kuna namna alifanyiwa basi tu mimi nisamee na usije ukamwambieko. Yaani iwe siri yetu kati ya mimi na wewe. Na sidhani kama kuna mwingine anajueko. Maana ukimwambieko tu ataanza kurudi tu tena kwenye mangumi afanyeko uchunguzi tena ita.
Hapa sitaki kumwambia lolote, maana nilimwahidi mama yake nisiseme kitu eti. Dokta, vipi? Mbona sikuelewi? Nimekuuliza swali ila hujanijibu.
Nunda, Nunda mtu kazi, Nunda kipala jiwe, Nunda ngumi jiwe. Karibu sana my boy. Yaani nimefurahi sana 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 wewe kuja katika ofisi kwangu. Wewe ni mpambanaji wangu, wewe ni hero, wewe ni shujaa wangu, umeniheshimisha. Sante sana Nunda, safi sana. Hata mimi nimefurahi sana bosi, maana toka nikalishe mtu pale raundi ya kwanza tu, yaani mpaka leo hii mimi ndo champion wa ngumi jiwe. Hatukupata muda mzuri wa kuongea kupongezana kama hivi, ndo maana nikaamua nije moja kwa moja hapa kuja kukuona bosi wangu na kukushukuru kwa kunidhamini kunipeleka kwenye level ambayo nilikuwa naitaka, ya level ya ndoto zangu. Kwa nashukuru sana bosi, uishi miaka mingi sana bosi. Hehe, haina haja kunishukuru Nunda. Nunda wewe ni pesa, Nunda wewe ni mali, Nunda wewe ni dhahabu. Yaani mtu yote akikuangalia Nunda lazima ashtuke. Nimefurahi sana ushindi wako wewe, umeniheshimisha mimi na kufanya watu waniamini kwamba ni mtu ambaye naweza kuona kipaji nikakitambua na nikawekeza pia. Kwa hiyo hii imenifungulia milango kwa mambo mengine tofauti tofauti, hasa uwekezaji. Maana unajua sisi watu wa uwekezaji tuna mambo mengi sana. Tumetega mitego mingi sana sana ya kuwekeza. Bosi Lei hapa haipingiki, yani sikupingi kwa lolote bosi. Una umalaika fulani kwenye macho yako bosi. Bila wewe mimi nisingekuwa chochote bosi. Umeniweka level hii hapa, umeniheshimisha pia, umenifanya nimekuwa bingwa. Yaani sina cha kukulipa bosi zaidi ya shukrani tu. Ni Mungu pekee wa kukulipa bosi Lei. Kwa hapo wewe kaa tu utulie, mimi sitakuangusha. Yaani wewe ukiniwekea lolote mbele yangu tu hakikisha naenda kunyang'ua bosi Lei. Nunda. Laiti kama ungejua kwamba kuna mchezo niliufanya mpaka wewe ukawa mshindi. Ni mimi ndo nimesimamia kila kitu. Sidhani kama ungechomoka kwa yule kijana. Nilihakikisha nafanya namna yoyote ile ili wewe uweze kuwa mshindi. La sivyo Nunda, usingekuwa hapa ulipo. Ni vyema ukanishukuru hivyo hivyo tu.